Kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Kwa kufikirika, Mungu hana nafasi nyingine kwenye maisha ya watoto wake isipokuwa nafasi ya kwanza. Hakuna nafasi nyingine ambayo anaweza kutosha, haipo. Lakini nafasi ya kwanza ndo nafasi ya enzi yake. Mungu anataka kwenye maisha yetu achukue nafasi ya kwanza na ya kipekee. Yeyote anayeweza au chochote kinachoweza kuchukua nafasi ya kwanza kwenye maisha yako kinatengeneza kuharibika kwako, kwa sababu hakuna kingine kinachoweza kuifanya nafasi ya kwanza iwe hai kwa ajili ya maisha yako. Hiyo nafasi ilitengenezwa na ipo kwa ajili yake tu na sio mwingine wala kingine. So hatujaribu, lakini lazima iwe kweli Mungu awe na nafasi ya kwanza. Na ndipo anasema utafuteni kwanza ufalme wangu. Anapoweka ufalme, anaweka utawala wangu. Utafuteni kwanza utawala wangu ndani yenu. Utawala wangu hauwezi kuwa ndani yenu alafu mkawa watu wa ovyo ovyo. Ataka auone utawala wake. Yeye amewekwa mahali pa kutawala maisha. Kutafuta yeye atawale, akae enzini kwake, ili anyooshe njia zako, ili akupe raha, ili akupe maisha. Anataka awe mahali pake. Na katika jina la Yesu ninatamka nafasi ya kwanza ni nafasi ya Bwana kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Ikiwa nafasi ya kwanza imechukuliwa na mwingine au na kingine, hicho kinaitwa sanamu. Kinaitwa sanamu. Chochote kinachochukua mahali pa Mungu, hicho kinaitwa sanamu. Na ikiwa hicho ni sanamu, sanamu haina sifa ya kuyabeba maisha ya utukufu kama ya kwako. Sanamu haina uhai. Sanamu haiwezi kupa hatima. Sanamu haikujui. Sanamu haina mamlaka ya kuwaondoa maadui kwenye maisha. Kwa hiyo hakuna chochote chenye nguvu ya kufit mahali pa Mungu. Mahali pa Bwana ni mahali pa Bwana, na hapalinganishwi achukue mwingine wakati wowote. Na ndivyo ilivyo, umeandaliwa na kuwekwa kwa ajili ya nafasi ya kwanza alionayo Mungu kwako. Mpe Bwana makofi na sifa. Anasema utafuteni ufalme wangu kwanza, akiwa na maana gani? Nataka moyo wako uingie kwenye vilindi mpaka uone unatawaliwa na mimi. Nataka moyo wako uzame katika shauku kuu ya kutafuta utawala wangu kuwa na nguvu kwenye maisha yako. Nataka nguvu zako zote uziingize hata upate kuona utawala wangu ukichukua nafasi kwenye maisha. Kwa kutafuta huku sio kama kutafuta nguo au kutafuta ulichosahau mahali ulipokiweka. Ni kutafuta kwenye mwambukizo, ni kutafuta kwenye kuzalisha mwathiriko, ni kutafuta kwenye kuzalisha kufanana naye, ni kutafuta kwenye kutengeneza uhamisho, kukutoa ulipo na kukuingiza mahali alipo. Haleluya! Ndivyo navyoona Bwana amechukua nafasi ya kwanza kwenye maisha yako, na vingine vyote vimekaa chini ya nyayo yako. Vingine vyote havina haki, na mchana wa leo vimesetwa kwenye nyayo za miguu yako. Visanamu vyote vimewekwa kwenye miguu, kwenye nyayo Zako na havitainuka tena katika jina la Yesu. Haiwezekani mambo mafu yakawekwa kwenye nafasi ya kwanza alafu tukatamka ushindi ukawa. Acha Mungu achukue nafasi yake. Haleluya. Ne anataka kila siku utafute utawala wake. Kila siku utafute utawala wake uwe nafasi ya kwanza kwenye maisha yako. Anasema kwa kufanya hivyo ndivyo utakavyoona mazidisho, mazidisho, kutanuka kwenye maisha yako. Mungu ni wa kanuni, na cha kwanza lazima kiwe cha kwanza. Mungu asemi tafuta kwanza utawala wa fedha ndani yako. Tafuta kwanza utawala wa nafasi, cheo kwenye maisha yako. Tafuta kwanza msaada kwenye maisha yako. Anataka cha kwanza kiwe cha kwanza, na asemi kingine, anasema utawala wake, na utawala wake uteke mateka katika jina la Yesu. Fikra zako zitawaliwe. Akili zako zitawaliwe. Mawazo yako yatawaliwe. Matendo yako yatawaliwe. Njia zako zitawaliwe. Familia yako itawaliwe. Fedha yako itawaliwe. Wewe ulivyo na vyote ulivyo navyo vinahitaji kukaa chini ya himaya ya utawala wa kiungu. Hivyo ili atawale lazima awe na nafasi ya kwanza. Hakuna mtawala anayewekwa popote alafu akatawala. Siri ya kutawala lazima uwekwe mahali pa juu. Mungu anadimandi nafasi ya kwanza, nami naiona nafasi ya kwanza katika maisha yako katika jina la Yesu. Na nasema hakuna kingine chenye nafasi ya kwanza isipokuwa yeye aliyekununua, yeye aliyeenda msalabani, yeye aliyetoa uhai wake, yeye aliyekupa roho wake, yeye aliyekupa neno lake, yeye anayesema sitakuacha, sitakupungukia, niko pamoja na wewe. Anayo nafasi ya kwanza. Mpe sherehe na shangwe. Unawezaje kumpa Mungu nafasi ya kwanza? Unawezaje kumpa Mungu nafasi ya kwanza? Ni kwa kutii kwa kila namna. Utii sio adhabu. Moja ya mambo Mungu anayaruhusu watu wake wayaishi huwa hayaambatani na mateso. Mungu anapokuambia tembea kwenye utii, anamaanisha amekubariki. Utii wenyewe ni baraka. Angalia moyo wa mzazi, the way ulivyo kwa mtoto mtiifu. Angalia moyo wa mzazi unavyomsherekea, unavyomwaza, ulivyo tayari kwa ajili ya mtoto mtiifu. Utii unapoonekana kwenye maisha yako, tayari umehesabika ni mbarikiwa. Kabla hujaona chochote, pale unapoiona neema ya kutii inafanya kazi ndani yako, tayari wewe ni mbarikiwa. Kwa sababu hayo ndiyo maisha ya hao walioitwa heri, ni watiifu. Haleluya. Utii ni utajiri wa kiungu. Mungu anapokupa nafasi ya kumtii, tayari umetajirishwa katika mambo yote. Katika utii ndipo Mungu alipohifadhi kila alivyo na alivyo navyo. Yeyote anayetii huwa anafumbua utukufu. Yeyote anayetii huwa anafumbua mbingu duniani. Katika kutii hakuna hasara. Katika kutii hakuna teso. Katika kutii hakuna maumivu. Kila kutii Siri ya mema yasiyopimika. Ninamuona mwana wa kutii asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Alipotaka kuiangamiza dunia kwa kuleta mafuriko juu ya nchi, Mungu alimjilia mtu mmoja anaitwa Nuhu. Mungu alipokuja kwa Nuhu, Nuhu alikuwa na maisha yake. Nuhu alikuwa na mifumo yake. Lakini neno lilipokuja, Mungu anamwambia Nuhu, tengeneza safina maana gharika inakuja. Wote waliomzunguka walimuona Nuhu ni kichaa. Wote waliomzunguka wakamuona Nuhu hana maana tena, amechanganyikiwa. Lakini ndio alikuwa amepata. Biblia inasema naye Nuhu akafanya yote kama Bwana alivyomwagiza. Fungua Mwanzo 6. Mwanzo sura ya 6. Tutasoma hapo mstari wa mwisho. Mungu alipokuja kwa Nuhu, Mungu hakuwa na lami, Mungu hakuwa na mbao, Mungu hakuwa na gundi, Mungu hakuwa na misumari. Mungu alimwambia Nuhu neno lake. Na hilo neno likawa heri, likawa heri, utajiri mkubwa kwenye maisha ya Nuhu. Hilo neno ndilo lilomwokoa Nuhu na nyumba yake na uharibifu wote. Hilo neno lilimkuza Nuhu akawa mkubwa mpaka leo ukisikia Nuhu moyo wako unafurahi. Kwa sababu Nuhu alitii, alikuwa mtii. Naanza kuongea tu wa Mungu. Kwa sababu Nuhu alikuwa mtii, nisikize kwa makini. Nuhu alipokuwa mtii akawa ni sababu ya yeye kusikilizwa na viumbe vyote. Kila alichokiendea akiingiza kwenye safina, hivyo vyote havikuwa na akili, lakini vilimfuata kwa sababu Nuhu alikuwa na utiisho kama aliyokuwa nao Bwana. Kwa sababu ya utii ukaleta ambukizo la uungu kwenye maisha yake. Hao waliomsikia wakauona utiisho wa uungu wakafuata. Wanyama walioingia kwenye safina walikuwa ni wanyama 45,000. Walikuwa ni wanyama wengi. Haleluya. Sisi hapa tumekaa hapa hatufiki 500. Anza kuimagine 45,000 ni kundi la namna gani? Lakini hawa wote walisikia sauti ya Nuhu. Kwa nini? Kwa sababu Nuhu alisikia sauti ya Mungu. Mungu alipomwambia Nuhu ajenge safina, Mungu alianza kumwambia vipimo, aina ya material atakayotumia. Nuhu akaanza kujenga. Biblia inasema safina ilikuwa ni kama jengo la ghorofa 4. Jengo la ghorofa 4. Kwa hiyo kulikuwa na story 4 kwamba kuna ya kwanza ground, ya pili, ya tatu na ya 4. Kwa nini ilikuwa hivyo? Kwa baada ya kutii, Mungu akaweka akili kama za kwake ndani ya Nuhu ili Nuhu afanye yale ambayo hayawezi kufanyika. Naanza kuongea. Nataka nikwambie, katika utii kuna siri kubwa. Unapoanza kutii hauwezi ukawa tena vile vile. Kadri unavyotii unaanza kuwa mtu bora, mtu wa kimaajabu, mtu wa heshima, mtu wa nguvu, mtu wa kuathiri kama alivyo Bwana. Unaanza kutamalaki juu ya nchi. Na ndivyo ulivyo hata sasa katika jina la Yesu. Namuona mwana wa kutii mchana wa leo. Namuona mwana wa kutii mchana wa leo. Natazama kila tendo la kutokutii na liadhibiwe asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Kila tendo la kutokutii na life Nyara mawazo yetu yote, akili zetu zote zitii anachokisema Bwana, ili tuwe wabarikiwa. My God, naomba unielewe. Mtii amevuka kumtafuta Bwana kwa ajili ya mahitaji yake, bali mtii umtafuta Bwana ili ampendeze. Mtii hayupo kwa ajili tu ya mahitaji yake. Mtii yupo kwa ajili ya kufurahisha, kugusa moyo wa baba yake. Na ikiwa unaugusa moyo wa baba, alivyo navyo na alivyo, vyote vinakuwa mali yako. Lakini yule anayetafuta vya Bwana, oh my God, hebu ongea na jirani yako, mwambie wewe kwenye kundi gani? Kumtaka Bwana au vitu vyake? Yesu aliwajua mioyo yao, akasema hao wananifuata kwa sababu walikula mikate, sio kwa sababu wananitaka. Hao ni watu wa mikate. Lakini leo kwa jina la Yesu hakuna mtu wa mikate nyumbani mwa Bwana. Hakuna mtu wa mikate nyumbani mwa Bwana. Alafu ikiisha unaanzia wapi? Eli umtake Bwana ili popote panapohitajika mikate, mikate iwepo. Kuja nyumbani mwa Bwana kutaka vitu vya Bwana ni udhihirisho wa utoto au uchanga kiroho. Kwa sababu unachokitaka hakina mashiko. Hata ukikipata chaweza kutoweka wakati wowote. Ukikipata nani atakitunza? Kwa sababu Bwana akiwa nafasi ya kwanza ndani yako, vyote alivyokupa vinakuwa katika himaya ya ulinzi wake. Lakini unapovitaka vitu vya Bwana na Bwana hana nafasi yake ndani yako, hata ulivyo navyo ni bure. Utajikuta kila siku unakuwa mtumwa, kwa sababu lazima uende tena ili utake vya Bwana. Lakini ukimpata Bwana, vya Bwana vinazaliwaga tu. Vinazaliwa asubuhi, vinazaliwa mchana, vinazaliwa jioni, vinazaliwa usiku, vinazaliwa. Mpe Bwana sherehe na sifa. Haleluya. Utii ndiyo nguvu ya watu wa Mungu. Utii unazalisha mamlaka. Very important. Sikiza kwa makini. Mtu anapokwenda jeshini, ukiona amepata nyota ya kwanza, nyota ya pili, huyu mtu katika level za utii sio mtu wa kawaida. Hakuna mamlaka nje ya utii. Kadri unavyotii ndivyo unavyokuwa na uwezo wa kiungu wa kutiisha. Ndio inaitwa mamlaka. Uwezo wa kiungu wa kutiisha. Huyo mtu kwa sababu ya utii anakuwa mkuu, anakuwa juu, anakuwa na uwezo, anakuwa na utiisho, anakuwa mahali ambapo hagusiki, hazuiliki, hatishiki, hatetemeshwi, hakuna kitu cha kumzonga. Anakuwa mahali ambapo wanaomuona wanamuona Bwana. My God. Naomba unielewe. Yakobo anasema, fungua moja na mimi, Yakobo sura ya 4 mstari wa 7. Yakobo sura ya 4 mstari wa 7. Umefika? Yakobo 4 mstari wa 7. Na kwa neema ya Mungu iliyoachiliwa, nenda kasome Yakobo sura ya 4 kadiri inavyowezekana.
Umwambie Bwana akufundishe. Tumefika. Tumefika watakatifu. 1, 2, tusome. Nataka tena urudie, soma kwa sauti. 1, 2, twende. Sasa mamlaka haiji kwa kuchochea. Kama kuchochea, nisikize kwa makini. Unaweza ukawa sio mtii Mungu anapokuambia. Unajua kuna watu walienda harusini wakiwa na Yesu, pombe ikaisha. Yesu akajiliwa na mama yake kwa habari ya hali iliyopo, kwamba badilisha hali, badilisha hali. Hawa watu pombe imewatindikia, hawana kitu, badilisha hali. Kwa sababu huyu mama alikuwa anajua kilichomo ndani ya Kristo, uweza na nguvu na utiisho na uzalishaji na uumbaji uliomo ndani ya Kristo. Yesu akamwambia, wakati wangu bado, wakati wangu bado. Yule mama bado akaamini uweza uliomo ndani ya Yesu. Akawafuata walio karibu naye, akawaambia siri ni hii, lolote atakalowaambia lifanyeni, lolote atakalowaambia lifanyeni. Utasoma mwenyewe Yohana sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 7. Akawaambia lolote atakalo waambia lifanyeni. Kwa msukumo wa huyu mwanamke, Yesu angali akiangalia ile hali ndani yake, ikazaliwa sasa kwa wakati wake, ikazaliwa hali ya kufanya anachotakiwa akifanye. Akaenda kwa wanafunzi akawaambia, yajalizeni mabalasi maji, jalizeni mabalasi maji. Biblia haisemi hayo mabalasi yalikuwa na kipimo gani, haisemi ukubwa wake. Wale watu wa Mungu walienda kwenye sherehe wakiwa wamejiweka vizuri. Lakini kinachotakiwa ni utii. Yaani hapo ulipovaa sasa hivi, neno la Bwana linakuambia kwamba huu mchanga wote ulioko humu utoke nje. Utoke nje. Hivi jiangalie utakapojifikiria. Huu mchanga uliomo humu utoke nje. Baada ya lisali moja niuone huu mchanga wote uko nje. My Jesus. Sasa umevaa kama Edina alivyovaa hapo. Sema hivyo. Nipe muda kwanza nikabadilishe. Ngoja nitoe wigi langu. Sasa au tuje jioni. Lakini kwani tusifanye kesho? Kwa unaanza kujadili. Wale watu wa kujadili walichukua ndoo, hawasemi kisima kilikuwa umbali gani. Wakaenda kisimani, wakawa wanajaza, wanajaza. Mwisho mabasi yakajaa. Wakamwambia Yesu, mabasi yamejaa. Akasema chota, mpelekee mkuu wa meza. Mkuu wa meza alipoonja, aliikuta pombe kali kuliko zote walizotangulia kunywa. Akataka kujua siri, lakini hata angeambiwa siri asingeelewa, isipokuwa siri ilibebwa na madhabahu ya utii. Naanza kuongea tu Mungu. Kwenye kitabu cha Yakobo anasema, mtiini Mungu, mtiini Mungu, ndivyo mnavyokuwa na sauti juu ya watesi, juu ya mabaya, juu ya udhaifu, juu ya maadui, juu ya dhiki, juu ya kukosa, juu ya mashetani, juu ya miungu. Mtiini Mungu, ndivyo unavyoweza kupinga. Hakuna kupinga kwenye matokeo kama hakuna utii. Naongea. Haleluya. Huu ni mwaka wa kufanya nini? Ni mwaka wa kufanya nini?
Ni mwaka wa kufanya nini? Na kwa sababu tunatii, tunafanya nini? Tunapanuka. Huo utiisho unaobeba, nakwambia kila njia inaachia, kwa sababu akishaondolewa azuiae, kinachobakia ni kufanikiwa. Hakuna tena mdhoofishaji, hakuna tena mtawanyaji, hakuna tena mcheleweshaji, hakuna tena alae, hakuna tena anyaushae, hakuna tena aharibuye, kwa sababu anapingwa. Kristo alipomtii Mungu akaanza kutembea. Alimtii kwa kila namna, akatembea. Alipomuona mkuu wa ulimwengu anakuja, akatamka, mkuu wa ulimwengu anakuja, lakini hana kitu kwangu. Na ndivyo wana wa utii walivyo. Nasema mkuu wa ulimwengu hana kitu juu yako katika jina la Yesu. Amekwisha kuwekwa chini ya nyayo zako, hana sehemu wala fungu. Ni wakati wa kutamalaki, ni wakati wa kupanda na kuvuna, ni wakati wa kufanya kazi na kuwa na ziada, ni wakati wa utoshelevu, ni wakati wa kupanuka. Utapanuka kwa kila namna kwa sababu tu ya utii. Haleluya. Kama hakuna utii, utabaki kukemea. Unaweza kukemea mpaka asubuhi. Unavyovikemea na vile vinakukemea. Kikemea na vile vinakukemea. Ukija vinakuja. Ukiinuka vinainuka. Kwa sababu tu utii. Ukristo ni utii. Nje ya Ukristo hakuna nguvu. Nje ya utii hakuna Ukristo. Yaani ukishaacha utii, tayari maumivu ni fungu lako. Kweli umeokoka, lakini umeokoka ili uitwe katika wana wa utii. Kuna wito wa pili unaitwa wito wa utii. Sio kuokoka tu kunakupa credit ya kuwa mshindi, lakini pale unapoinuka kuwa mwana wa utii ndipo maisha na sura ya njia zako inapobadilika. Ndivyo unavyokuona katika jina la Yesu. Nasema ndivyo ulivyo hata sasa katika jina la Yesu. Utii ni muhimu sana. Mungu alipokuja kwenye maisha ya Ibrahim akamwambia Ibrahim, ondoka katika nchi uliyopo, nami nitakupeleka katika nchi nitakayokuonyesha. Sikiliza haya maelekezo, ni maelekezo tata, ni maelekezo fumbo. Kwa mtu mzima wa miaka 75 lazima ukae chini upate ufafanuzi. Ni kwa sababu Mungu amesema. Oh God, hallelujah. Hivi Mungu anapokuambia ni wakati wako kupanuka, wewe unajua utakapopanuka, kwa sababu ukiangalia kwenye senti, kwenye mfuko wako hauna senti za kupanukia. Ukiangalia kwenye mifumo yako ya miradi hamna mahali pa kutanukia, lakini Mungu amesema ni wakati wa kutanuka. Kwa wewe unatakiwa uanze njia ya kutanuka. Unatakiwa uanze sasa bila kuona chochote. Oh my God. Unaitii tu ile sauti kwamba huu ni wakati wa kutanuka. Unaanza sasa kutembea kama anayetanuka. Unaanza kuwaza kama anayetanuka. Unaanza kuongea kama anayetanuka. Unaanza kuhusiana kama anayetanuka. Usisubiri kwamba mpaka nione dalili, mpaka nione mambo yamebadilika, mpaka Mungu aniletee mtu, mpaka niende semina. Hapana. Mungu akishaleta neno, kinachofuata ni utii. Na ndivyo ninavyowaona wana wa kutanuka katika jina la Yesu. Ni majira yako kutanuka, no matter una hali gani. Nakwambia unakwenda kutanuka. Unachotakiwa ni kujiingiza kwenye utii. Jiingize kwenye utii. Usiwe Mkristo shagarabagala. Unaishi vyovyote, unafanya vyovyote. Kuwa mtu wa maelekezo ya mbingu.
Tafuta Mungu anataka nini, Mungu anasema nini, Mungu anaongea nini juu ya mambo yote ya maisha yako, ili utembee humo, kwa sababu hiyo ndio siri ya ushindi. Waliotangulia ndivyo walivyoweza. Ibrahim akatoka asijue aendako. Ni muhimu sana kuelewa hiyo, asijue aendako, lakini Mungu anamwambia nitakuonyesha. Wakati ameanza njia, kulikuwa na vitu vingi katikati, lakini bado hivyo vyote havikumtoa kwenye laini. Aliendelea kufuata, kufuata, kufuata kule Mungu anakompeleka na atamuonyesha. Naongea na watu wa Mungu. Utii sio maisha ya majaribio. Utii ni maisha ya kuweka mguu mahali pa neno la Mungu ili utembee. Haujaribu chochote. Hapo ndo unaanza kuishi. Na ninakuhakikishia hakuna aliyetii akabaki vile vile. Kila aliyetii maisha yake yalisonga. Sikiliza. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, tumeitwa kutii. Ndani ya kutii kuna maajabu. Unaweza ukawa na shida. Shida yako ni ndogo sana. Ni ndogo sana. Unapotii Mungu anafanya zaidi ya shida yako. Mungu anafanya zaidi ya uhitaji wako. Mungu anafanya zaidi ya kilio chako. Mungu anafanya si kwako, kwa watoto wako. Mungu anafanya hata kwa ajili ya vizazi ambavyo havijaonekana kwa macho. Utii. Mungu anamkaunti. Anamkaunti Ibrahim, anasema nimfiche. Nimfiche Ibrahim. Nimfiche. Yeye atakayewaelekeza watoto wake waifuate njia yangu. Nimfiche. Siwezi kumficha. Siwezi kumficha. Mungu akarudi. Akarudi kwa sababu ya utii. Alirudi. Ndivyo siri za Mungu zote zitakapofunuliwa. Zitafunuliwa kwenye maisha yako. Mungu atakwambia vyote vya moyo wake. Hakutakuwa na siri yoyote ndani ya moyo wake. Mambo ambayo jicho halijawahi kuona, sikio halijawahi kusikia, hayajawahi kuingia kwenye moyo wa mwanadamu, hayo yameachiliwa kwa ajili yako katika jina la Yesu. Haleluya. Mpe Bwana sherehe na sifa. Kwa utii uzalisha mamlaka. Utii unazalisha mamlaka. Unakuwa mamlaka. Unakuwa na mamlaka ya kupinga visivyopingika. Pale ambapo wafalme wanagwaya watafanyeje? Wewe unayo mamlaka juu ya hayo mambo. Unaotisha juu ya hayo mambo. Hayakusumbui, hayakutesi kwa sababu una majibu. Kila mwenye mamlaka ana majibu. Mamlaka ni kutembea katika majibu. Una uwezo wa kubadilisha kila kitu unayo. Na neema hii tembee nawe katika jina la Yesu. Haleluya. Fungua pamoja nami Luka sura ya 10 mstari wa 19. Ni muhimu sana kwa habari ya huu mstari. Luka sura ya 10. Haleluya. Asante Yesu. Umefika. Wewe ni Mungu, hey, umetukuka sana. Hakuna, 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 hakuna kabisa. Hakuna usilo, hakuna, hakuna usilo weza. Hakuna usilo, hakuna, hakuna Wa 19 anasema nimekupa amri, yani mamlaka au uweza. Nimekupa amri ya kukanyaga nyoka, nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna chochote kwa lolote litakalo kuweza. Nimekupa sasa udhihirisho wa ulichopewa. Unawezaje kudhihirika kutembea katika ulichopewa? Kwa sababu kupewa hakumaanishi udhihirisho. Ila unapoanza kuwa mtii kwa kanuni za Mungu, unaanza kudhihirika katika ulichopewa. Unaanza kuona una amri juu ya nyoka. Haleluya. Nyoka ni kila aina ya maneno mabaya, kila aina ya maneno yanayouma na kuleta sumu. Una mamlaka ya kuzuia sumu isipenye kwenye maisha yako. Haleluya. Una mamlaka ya kuzuia sumu isiule moyo wako. Maneno ya sumu yataletwa, lakini mamlaka itakula sumu inayoinuliwa katika yale maneno. Na ile sumu haitakuwa sumu kwako, lakini ile sumu itainuka kwako kuwa upuuzi. Anasema nimekupa amri ya kukanyaga kwa nyoka, atakuwa chini ya miguu yako. Maneno mabaya yatakuwa chini ya miguu yako. Hautaendana nayo kama mko sawa, amko level moja. Kila neno baya limepitwa na wakati. Hakuna neno baya litakalokuja na kukunyima usingizi. Hakuna neno baya litakalokuja na kutaabisha moyo wako. Hakuna neno baya litakalokuja na kufanya ugue. Halipo. Kila neno litakalotumwa, wewe utabakia na kicheko chako katika jina la Yesu. Utabakia na raha na ladha ya kuishi. Hapo ndipo unapoona ushindi wa wenye utii. Scorpion au nge, umepewa mamlaka ya kukanyaga. Kwa aturudi kwa physical scorpion, lakini tunazungumzia scorpion wa kiroho. Hawa scorpion wa kiroho nao ni maneno yenye sumu. Ni yale maneno, kwa sababu uking'atwa na nge, maumivu yake ubakia mwilini na sumu yake inahitaji tiba. Watu wa Mungu, kuna maneno ambayo yanakufanya uugue, ukate tamaa, ushindwe kwenda, uone kwamba haiwezekani tena. Oh my God. Mimi nakumbuka wakati naandika vitabu, alikuja mtu akaniface, akaniambia unaandika vitabu, umesomea uandishi wa habari, hauna sifa, hauna sifa ya kuandika kitabu chochote. Kama unataka kuandika, andika kwa ajili yako. Huwezi kuandikia watu, kwa sababu ulitakiwa uende kwanza kwenye chuo cha waandishi wa habari miaka 2 ili uwe na sifa ya kuandika kitabu. Lakini yale maneno yalikuwa ni nge. Ila kwa mamlaka niliyokuwa nayo, yale maneno hayakuingia ndani yangu, hayakuingia. Mtu aliyeniambia alikuwa na uhakika kwamba nitamdhoofisha mpaka chini. Lakini aliponiambia, ndio mwaka huo nikatoa vitabu 3. Na alinyamaza kimya mpaka leo, na ananiheshimu mpaka leo. Lakini ilikuwa niende chini. Anasema utakanyaga nyoka na nge na nguvu zote. Ni nguvu gani? Nguvu zote za mizimu, nguvu zote za matambiko, nguvu zote za mapepo, majini, masubiani, makata, kila namna ya nguvu zote, nguvu utazikanyaga. Lakini lazima, lazima uishi utii. Kuokoka peke yake Ni ticket ya kuingiza kwenye utii. Ndio maana akasema, Baba, neno ulilonipa nimewapa, nimewapa ili walitii. Hii ndio siri yao. Nimekwenda msalabani ili niwape neno. Sio ulokole kukaa kanisani. Watu wa Mungu tumeitiwa utii, na haya ndio majira yako. Expansion inataka mtu mtii. Haleluya. Namuona mtii katika jina la Yesu. Nauona uso wa utii katika jina la Yesu. Nauona moyo wa utii katika jina la Yesu. Naziona nguvu za kutii katika jina la Yesu. Nawe utatii atakachosema Bwana, kiwe kidogo kiwe kikubwa. Naomba unielewe. Unapotii kuna gharama. Lakini hizi gharama unapoziingia kwa ule uzuri uliomo ndani ya utii, hizi gharama zinakuwa si kitu. Hazitakunyong'onyesha. Unapotii kuna gharama, lakini hizi gharama hazitakunyong'onyesha, hazitakufanya uwe dhaifu. Utafurahia kila gharama kwa kile kionjo unachokiona kilichobebwa na utii. Naanza kuongea. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako, hili ni kanisa, sio kituo cha maombezi. Hivi ninavyoongea ndivyo unavyoachiliwa. Ndivyo unavyoachiliwa. Kuna vitu vinakutoka hata uvioni, vilivyoingia kama roho vinatoka kama roho, na kuambia havitakurudia tena katika jina la Yesu. Wakati unatii kuna gharama. Gharama ya kwanza ni kuachana na mambo uliyoyazoea. Kuachana na mambo uliyoyazoea. Mungu aliniambia nitoe mamilioni, lakini tunapokuja ibadani tumezoea kutoa tunachotoa. Inapokuja sauti, toa kilicho best, kilicho bora, unaanza kupata shida kuachana na kutoa vile ulivyozoea. Kuna namna umezoea. Sasa mimi nikitoa, nimetoa, lazima iishie 2,000 kwa mwingine. Mwingine lazima iishie 5,000. Mwingine akitoa kama kutoa lazima aishie 10,000. Lakini Mungu anakuja anakwambia nataka utoe vyote ulivyo navyo, alafu yeye anajua mambo yanayokuzunguka, anajua mambo yanayokuzunguka na anaelewa kwamba yako hivyo yalivyo, na hiyo hela iliyokuja ndio ilikuwa tiba ya hayo. Lakini anakuambia ufalme kwanza, ufalme kwanza. Je, mimi na nafasi ya kwanza? Na nafasi ya kwanza unaniletea nini? Kwa kile ninachokileta kinadhihirisha alama ya utii wangu kwa Bwana. Kuna wakati Mungu ananitoa kwenye mazoea, kwenye mapokeo, kwenye dini yangu kwamba tunatoaga hivi. My God. Unajua tumekaa sana kwenye dini. Wengine wametoka kwenye dini wakiwa na miaka 30, wengine 40, wengine 50. Wengine wametoka huko wakiwa na miaka ya kutosha 18. Kuna mapokeo. Kuna mapokeo kwamba hiki ndicho ninachostahili, hiki ndicho ninachoona mimi vema. Lakini kuna Mungu anasema anataka kilicho bora. Hata alipokwenda kwa mwanamke Mshunami, kwa mwanamke wa Sarepta, akumwambia kula kwanza kitakachobaki. Kula kwanza kitakachobaki. Lazima nipe kwanza kilicho bora mimi hapa. Nile kitakachobaki ndio upike na mwanao ule. Ndivyo utakavyoona mema ambayo hayakadiriki yatakavyoanza kumiminika kwenye nyumba yako. Naongea. Haleluya. Sikiliza. Huyu mwanamke kama angekuwa Mazoea, angemgomea mtumishi wa Mungu, angegomea sauti ya Mungu, lakini akakataa kuishi kwenye mazoea. Na leo kwa jina la Yesu, kwa sababu ni mwana wa kutii, ninakubandua kwenye mazoea yoyote. Kila mazoea yaliyokushikilia hayana nafasi tena kwenye maisha yako. Cha pili, watu waliokuzunguka na maneno wanayoyaongea. Watu wanaokuzunguka na maneno wanayoyaongea. Kuna gharama kutowasikiliza watu wanaokujua. Umetoka nao mbali, umetoka nao mbali, waliwahi kusaidia, waliwahi kushauri, wakati fulani ukavuka. Leo Mungu analeta neno lake kwenye maisha yako. Alafu unapoenda kuwashirikisha, unaambia haya ni mambo tu ya mambo ya dini tu. Alafu itakuwaje wewe? Hebu acha kwanza, fanya biashara, ukipata faida utapeleka. Lakini hivi ulivyo, hakuna Mungu katili kama huyo. Huo ni uongo, hakuna Mungu katili. Mungu hawezi kusema hivyo. Lakini Mungu akamwambia Ibrahim, mtoe mwanao Isaka umpendaye awe sadaka ya kuteketezwa juu ya mlima Moria. Lakini Mungu alitaka ambariki na adhihirishe kwamba Ibrahim ni baba wa mataifa mengi. Lakini lazima aishi kanuni, lazima aonyeshe utii. My God, sikiliza, kupanuka kwako utii wako. Kama hakuna utii, hakuna kupanuka. Lazima tukubali sauti ya Mungu imeenea kila mahali. Mungu anasema, watu wa Mungu. Mungu yuko hai, anaishi mioyoni mwetu, anasema. Na lazima sauti yake iwe na maana na tuifate ili tuone matokeo makubwa. Unaweza ukaja hapa, kila kinachosemwa hapa Mungu anasema na maisha yako. Kila kinachosemwa, kwa hiyo unatakiwa tu uchukue hatua ili uone kuvuka. Sio uombewe, uchukue hatua kuchukua neno ili ushinde. Na haya ni majira yako katika jina la Yesu. Kwa hiyo ukikubali kusikiza maneno ya watu, hautaenda popote. Mungu alipokuja kwenye maisha yangu akaniambia, Lili, acha kazi. Nikawashirikisha watu wa karibu yangu. Wakaniambia haiwezekani. Haiwezekani. Lili, utaishije? Itakuwaje? Kila inapokuwa siku nasikia ile sauti inazidi kuwa kubwa zaidi. Lili, acha kazi. Nataka unitumikie. Acha kazi. Nataka unitumikie. Nilipoitii ile sauti, waliokuwa marafiki zangu wakageuka kuwa maadui zangu, wakaanza kunizomea. Wakaanza kuniambia, wewe hapa mjini tutakuona vumbi mpaka hapa. Mimi nilipoacha kazi iligharimu miaka 5 sijawahi kwenda mjini. Miaka 5 sijawahi kwenda mjini. Kwa sababu nikawa nasema hata kama vumbi alipo watalizalisha, bora wasinione. Acha Mungu aendelee kunitengeneza. Unanielewa? Sasa hivi wananiona kwenye mitandao. Wanasema Lili, ulichoamua uliamua. Haleluya. Unanielewa? Kwa sababu hiki ndicho nilichozaliwa kukifanya. Ningebaki pale ningekuwa nishazikwa nikasahaulika. Watu wa Mungu, watu tunao, lakini wao sio final say. Mfanye Mungu kuwa final say. Hii nafasi yake ya kwanza iwe ya kwanza. Unatakiwa umtii Mungu hata kama ni gharama. Hatumtii Mungu kwa sababu inawezekana. Tunamtii Mungu kwa sababu ni Mungu. Anastahili kutiiwa hata kama ni gharama, lakini njia ya raha imo ndani ya kutii. Naongea na watu wa Mungu. Haleluya. Unanielewa vizuri?
Sasa nataka tuangalie ninapomalizia, muda wangu umeisha tayari. Utii unapozaliwa, utii wa neno la Mungu unapozaliwa, huo utii ndio yenye nguvu ya kusimamia ulinzi wa moyo wako. Watu wa Mungu, Biblia inatuagiza linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Mungu atuambii linda mguu. Mungu atuambii linda damu. Mungu atuambii linda mgongo. Anasema linda moyo wako. Linda moyo wako specifically. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Unaweza ukalinda mguu, lakini unavyolinda mguu ni tofauti na unavyolinda moyo. Kwa sababu hata mguu wako unategemea usalama wa moyo wako. Naanza kuongea tu wa Mungu. Kwa nini ulinde moyo? Kwa nini ulinde moyo? Na je, alindaye moyo atalinda bila nguvu? Na kwa nini ulinde moyo? Kuna nini kinachotafutwa katika moyo wako? Maadui wangapi wanaoinukia moyo wako? Adui gani anausaka moyo wako? Je, huyo adui utamuondoa kwa bunduki, kwa mkuki, kwa panga, kwa shoka? Biblia inaagiza linda moyo wako. Aseme utalindiwa. Linda moyo wako. Tunaulinda moyo kwa sababu hii. Tunalinda moyo kwa kuwa ndani ya moyo ndiko kunakozaliwa vyanzo vya maisha, chemichemi ya maisha. Maisha yako yote ni sura ya moyo wako. Yaani hivyo unavyojiona ni matokeo ya hali ya moyo wako. Moyo ukiharibika, maisha yameharibika. Moyo ukivamiwa, maisha yamevamiwa. Moyo ukihuzunika, maisha yamebeba huzuni. Kwa usalama wa maisha yote unategemea hali ya moyo. Mungu anasema linda moyo wako. Unaulindaje? Daudi anasema, Bwana, moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisikutende dhambi. Sikiliza. Kila uovu ukikaa moyoni unaoperate kwa njia zote. Kila uovu, kila kibaya, mara kikipata nafasi kwenye moyo kinaendesha maisha yote. Chochote kikosa nafasi kwenye moyo hakina nafasi kwenye maisha. Kwa hiyo lazima kuwe na kuzuia. Lazima kuwe na kuzuia viovu, vibaya, viharibuvyo kuingia moyoni, kwa sababu sio mahali pake. Vikishaingia tu, mateso hayazuiliki. Naanza kuongea tu Mungu. Naongea. Sasa huyu moyo unalindwaje? Moyo unalindwa kwa kulitii neno la Mungu. Moyo unalindwa kwa kulitii neno la Mungu. Unavyolitii neno la Mungu Ndivyo unavyoinua mamlaka dhidi ya watesaji wa moyo. Wanakosa mahali pao kwa kuwa unapolitii neno, ina maana limejiundia nafasi yake moyoni, limejaa moyoni. Ukumbuke katika utele wa moyo kinywa unena. Katika utele wa moyo ndivyo unavyotenda, ndivyo unavyoathiri. So wakati wowote moyo wako ukijaa neno, utatenda neno, utaongea neno, utaathiri kwa neno. Na ndivyo maadui wote wanavyokosa nafasi. Naongea na watu wa Mungu. Moyo wako sio dustbin. Unajua dustbin lipo pale kwa ajili ya takataka, uchafu. Kwa lenyewe lipo kupokea vilivyo vyema, vilivyo vibaya. Kilicho chema akitupa kwenye dustbin, kilicho kibaya. Lakini moyo wako kwa kuwa umejaa, umefurika yaliyo mema, yaliyo ya mbingu, kikija kibaya kinadunda, kinapotea, kinadunda, kinapotea. Kwa hiyo utajikuta una moyo salama, una moyo uliolindwa, una moyo ulio na furaha, una moyo ulio na nguvu, una moyo jasiri, una moyo wa kuweza. Na nisikilize, kuna kitu kinaitwa masumbufu ya maisha. Utavaa nini? Utajengaje? Utapataje? Kwa nini nakosa? Anasema mataifa ndio wanaosumbuka, lakini wewe utakula unachokula, moyo wako ukiwa na raha. Utavaa unachovaa, moyo wako una raha. Mambo ya kula na kunywa hayatakiwi kutaabisha moyo, hayatakiwi kuweka moyo kwenye kitanzi, hayatakiwi kuharibu moyo wako. Watu wa Mungu, wewe ni zaidi ya kula na kunywa, wewe ni milele inayoishi. Utakiwi kufanya moyo una uchungu eti kwa sababu ya kula na kunywa. Oh my God. Huyo aliyekuokoa, aliyekupa Roho Mtakatifu, aliyekulinda mabaya yote, anajali. Anajali. Unahitaji kumwamini, kumwamini kwa habari ya kula na kunywa, na moyo wako usitaabishwe na chochote. My God. Unatakiwa uwe na furaha hii Januari. Yaani wewe kila saa una wimbo. Haleluya. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Hapo mfukoni hamna kitu. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Wa kupewa sifa, heshima, utukufu, ni wewe. Hapo kila kitu hakiendi, lakini moyo hauguswi. Nimegoma, moyo hauguswi. Una vitu vyema, hata kama sina, haunigusi. Kwa mabaya siku yaliyoandaliwa yaandaliwe kwa ajili ya hiyo siku mbaya, lakini ubaya huo hautanipata mimi katika jina la Yesu. Sitashindwa na mabaya, nitayashinda mabaya kwa mema yaliyofurika ndani yangu. Kwa nini niteseka, nisilale eti kwa sababu mtoto wangu amepata division 4? Division 4 ni mwisho wa maisha. Wengine wamepata 1, tena 1 ya 7.7 wa kwangu. Na viatu unavua au lali division 4. Wewe mwenyewe ulipata 4 na upo huyo hapo. Kwani usimwamini Mungu? Unamfanya mwanao augue eti kapata division 4, hakuna njia nyingine ya kuishi. Division 4 ndio pumzi. I mean division 1 ndio pumzi. Imeshatokea. Find another way around. Usikamatwe basi unaumwa. Sasa Hivi moyo unavyougua hivyo, humo ndimo chanzo cha maisha. Utapataje wazo la kuvuka hiyo hali? Unaambia mwanangu, kaga tu hapo upike maandazi. Lakini huyo mtu, mimi nimewahi kuwaona watu wamepata 4 ni mamilionea sasa hivi. Kuna watu walipata 1 hawana mwelekeo mpaka sasa hivi. Usifanye mchezo. Usiweke moyo wako ukauuza kwa sababu kuna kitu kimetokea. Yashinde yote yanayotokea. Inua moyo wako uwe juu. Uweke moyo wako kileleni. Acha kufungamanisha moyo wako na mabaya. Mabaya ni ya chini, wewe ni wa juu. Usijiweke chini ili mabaya yakumeze. Haleluya. Huu ni mwaka wa kupanuka. Mioyo yetu iko salama katika jina. Mioyo yetu iko salama katika jina la Yesu. Nakwambia masumbufu ya maisha hayatatuweza. Hayatatuweza. Unanielewa sasa? Itakuwaje? Itakuwaje? Maskini mie we. Yaani nitakufa maskini hivi. Hapana. Huu ni moyo ulioharibika. Wewe hauwezi kufa maskini na wewe sio maskini. Wewe ni bonge la tajiri. Unatakiwa uinuke uanze kuangaza, maana nuru yako imeshakukujilia tayari. Unatakiwa uchome kama mshale ili uende mahali pa juu. Hutakiwi kukaa kwenye dhiki. Dhiki haikuwezi, haina nafasi kwenye moyo wako. Hicho ni kisanamu, kiondoe. Badala ya kuwaza na kutafakari Mungu, wewe umekaa tu division 4, division 4, division 4. No. Iache huko. Haleluya. Moyo wako uko salama, unaona maidia inakuja, maidia inakuja. Haleluya. Na utajikuta mtoto wako anapaa, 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 ana viwango vya ajabu. Haleluya. Ni wakati wa kanisa kujua nafasi yao na nafasi ya Mungu ndani yao. Unapotii, hakuna awezaye kuharibu moyo wako. Hakuna. Kwenye mazingira yote utajikuta furaha yako inazidi maradufu, raha yako inazidi maradufu. Wakati wengine wanalia, wanateseka, wewe ukiingia kwenye hilo jaribu, unainuka na shangwe. Kwa nini? Kwa sababu ni mwana wa utii. Unaingia na Bwana. Daudi akasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli, sitaogopa, sitasumbuka, sitataabika, sitakuwa na uchungu, kwa kuwa Bwana yuko pamoja nami. Gongo lake na fimbo yake yanifariji. Naye anaandaa meza mbele yangu, machoni pa watesi wangu, naye amenijaza mafuta na kikombe changu kinafurika. Hakika wema, haleluya, na fadhili za Bwana zinanifuata siku za maisha yangu. Huo moyo wako ni wa thamani. Naomba unielewe. Mungu anasema hivi, unapoweka utajiri wote wa dunia na moyo wako, Mungu anasema ikiwa unaupoteza moyo wako na ukapata utajiri wote wa dunia, unakuwa umepotea. Umepotea kwa sababu utajiri wa Mungu sio utajiri wa hivi vitu vilivyomo duniani ambavyo watu wanakimbizana navyo. Utajiri wa Mungu wa kwanza wa kipekee ni nafsi yako. Ni nafsi yako. Nataka uivalue nafsi yako. Kwa neema ya utii utaikuta nafsi yako imelindwa. Naomba unielewe, kama sio mtii, unaanza, Baba, katika jina la Yesu, moyo wangu, moyo wangu Baba, uwe mkuu, ulindwe, ulindwe. Nakwambia utajikuta hayo yaliyoko mbele yako yanazidi kuelemea. Cha kwanza lazima kiwe cha kwanza. Tembea katika utii. Utauona wepesi wa mambo. Ya kuwekwa chini yatawekwa chini hadharani, na utajikuta unainuka, unaenda kwa kasi. Na hayo ndio majira yako katika jina la Yesu. Ni mwaka wa kupanuka. Nasema ni mwaka wa kupanuka. Mpe Bwana sherehe, mpe Bwana sifa. Haleluya. Leo natangaza moyo wako sio kichaka.
Kichaka, tunaiondoa miba, magugu, tunaondoa kila kibaya kwenye moyo wako katika jina la Yesu. Moyo wako sio nyika, moyo wako sio jangwa, moyo wako sio dustbin, ni wa thamani iliyopitiliza. Unakaa kwenye kilele cha moyo wa Mungu. Huo ndio moyo wako. Na neema ya utii inauthaminisha moyo kila siku. Unapoangalia utii, unaweza ukafikiri namfurahisha tu Mungu, lakini utii unafanya makubwa mno. Kabla Mungu hajafurahishwa, unatengeneza makubwa mno kwenye maisha yako. Hakuna nguvu inayopindua maisha kama utii. Haleluya. Na leo ninaamuru katika jina la Yesu, utii na uumbike kwenye moyo wako. Anza kutembea katika utii. Kuwa crazy wa utii, kuwa kichaa wa utii. Utabaki kwenye utii hata kama ni peke yako. Kama alivyokuwa Nuhu, wengine wote walienda, lakini yeye akasema nitabaki ndani ya safina katika jina la Yesu. Mpe Bwana sherehe na sifa.